Mkoani Dodoma, vituo vya kutolea huduma ya afya vilivyopo pembezoni mwa manispaa ya mkoa huo vimebahatika kupata vitanda vya wagonjwa na vyandarua vyenye thamani ya jumla shilingi milioni 3, lengo likiwa ni kuboresha huduma za afya katika maeneo husika.
Akikabidhi vitanda hivyo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na vijana, ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, Bwana Antony Mavunde alisema.
Siku ya leo tumekuja kukabidhi vitanda takriban 20 na vyandarua 20 kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa katika zahanati na vituo vya afya vilivyopo pembezoni ya manispaa ya Dodoma. Lengo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma, lakini vile vile na kukidhi matakwa na masharti tuliyojiwekea katika ilani yetu ya uchaguzi kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya afya.
Akipokea msaada huo, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Dodoma Bwana Godwin Kunambi amemshukuru mbunge huyo, lakini akawa na wito kwa watumishi wa sekta ya afya kwenye halmashauri anayoiongoza.
Kwamba nafasi zetu hizi ni dhamana, dhamana tuliopewa na dhamana ya utumishi kwa wananchi, na wito wangu kwao waone kwamba wao wana wajibu wa moja kwa moja kutunza vifaa hivi. Ni vifaa vya thamani sana, lakini ni vyema tukavitunza, lakini kubwa zaidi tutoe huduma kwa jamii, huduma bora.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa manispaa ya Dodoma Dr. Tom Mtoi amesema licha ya vituo vya kutoa huduma kukabiliwa na upungufu wa wafanyakazi, lakini msaada huo utasaidia sana kupunguza upungufu wa vitanda katika zahanati na vituo vya afya.
Dodoma tuna upungufu wa vitanda vya kuzalia 18, vitanda vya examination bed 36 na hospital bed 35. Kwa hiyo kwa kupokea vitanda hivi 20, kwa hiyo tumeweza kupunguza, hivi ni hospital beds, kwa hiyo tumeweza kupunguza kwa asilimia zaidi ya 70 mpaka 80.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.